Na mtazamaji wa Nijuze 24 Online TV, hii ni ripoti kutoka hapa manispaa ya Geita, mkoa wa Geita. Moja kwa moja nipo katika roundabout ya mkoa wa Geita hapa, ambapo hii leo nina jambo ambalo natamani nikupeleke, natamani nikakueleze, natamani tukakujuze nini ambacho kipo. Kubwa zaidi ni nini? Ni kwamba ni kuhusiana na shule ya Yeana, shule ya awali na msingi Yeana English Medium School, ambapo hii leo tunaanza safari yetu moja kwa moja kutoka katika roundabout hii ya manispaa ya Geita katika mkoa huu wa Geita, na tunaelekea shuleni moja kwa moja kwenda kuzungumza na uongozi wa shule, kwenda kuzungumza na mkuu wa shule, kwenda kuzungumza na mkurugenzi wa shule, lakini pia tutapata nafasi pia kuzungumza na wanafunzi wenyewe. Je, kupitia shule ya Yeana English Medium School imewajenga vipi katika kutimiza ndoto zao za hapo baadaye? Lakini je, Yeana English Medium School wao wapo tofauti gani na shule zingine? Mimi sina majibu mengi ya kuzungumza ama ya kukuambia hapa saizi. Ni kwamba nakukaribisha moja kwa moja twende shuleni moja kwa moja tukashuhudie nini ambacho watatuambia wenyeji wetu kutoka Yeana English Medium School. Mimi ni Kusekwa James. Na mtazamaji wa Nijuze 24 Online TV, hakika nilikuambia kwamba leo nitakuwa niko hapa shule ya Yeana English Medium School ambapo ipo eneo hili la manispaa ya Geita, kwa maana kwamba mkoa wa Geita, eneo la Nyantorotoro B. Shule hii ambayo nimefika hapa kuweza kufahamu mambo mengi, ni baadhi ya vitu ambavyo nimekuelezea, lakini pia sasa napata nafasi kubwa ya kuzungumza na mkuu wa shule hii ili naye aweze kutueleza nini ambacho kiko hapa.
Asante. Majina yangu ni Flora Damiano, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya awali na msingi ya Yeana.
Mkuu wa shule, kuna baadhi ya vitu pia hapa tulikuwa tunatamani kuvifahamu, na cha kwanza kabisa tulikuwa tunataka historia fupi utuelezee tu kwamba shule ilianzaje na mpaka sasa hivi iko wapi.
Asante. Shule hii ilivyoanza, ilianza na wanafunzi wachache sana. Ilianza na wanafunzi 8. Hapo mwanzo hatukuwa na madarasa kabisa. Watoto wao walikuwa wanasoma chini ya mti. Lakini baadaye watoto waliongezeka na tukaweza kupata madarasa. Shule ilianza mwaka 2017. Mwaka 2022 ndipo tukapata usajili rasmi wa shule hii kwa namba ya usajili EM 19557. Mpaka sasa shule ina darasa la awali mpaka darasa la 7. Lakini pia baadhi ya mambo ambayo tumefanikiwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 kwa mwaka 2023 na 2024. Na matokeo yetu yametoka vizuri sana. Kwa mwaka 2023 wanafunzi waliofanya mtihani wote waliweza kupata daraja A, daraja A. Kwa hiyo unaweza kaona jinsi ambavyo shule hii inafanya vizuri. Mwaka huu pia tunategemea kufanya upimaji kwa mara ya tatu wa darasa la 4, lakini pia tuna upimaji wa darasa la 7, ndio watakaofanya mtihani kwa mara ya kwanza wa darasa la 7.
Okay. Umetuelezea jinsi shule ilivyoanza, lakini pia ilipo na mafanikio toka shule inapoanzishwa, kwa maana kwamba katika mitihani ya taifa, kwa maana shule imeweza kufanikisha ama kuwasaidia wanafunzi kuweza kupata ufaulu wa daraja A, kwa maana kwamba daraja la kwanza.
Hey, nakupigia, niko kwenye kipindi mara moja, nakupigia nikitoka.
Pengine sasa ni falsafa gani ambayo inaongoza shule hii katika utoaji wa elimu?
Asante. Hapa tunaita moto wa shule, wanasema the fear of Lord is the beginning of wisdom.
Inuka kidogo, sikuoni sana.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwamba hii shule hii ipo chini ya kanisa la Pentekoste. Kwa hiyo watoto hapa wanalelewa katika malezi ya kidini. Unajua mtoto akishalelewa akiwa katika maadili mema na atajifunza vizuri sana. Kwa hiyo watoto wanalelewa katika maadili ya kidini na tuna walimu ambao wanafundisha vizuri sana, walimu wabobevu na walimu ambao wanawalea watoto vizuri. Watoto wetu wanafanya vizuri. Ukiangalia trending ya usajili wa watoto toka shule ilipoanza mpaka sasa, usajili unazidi kuongezeka. Tumeanza na watoto wachache, lakini mpaka sasa tuna watoto zaidi ya 130 na tuna watoto bado wanakuja wengi sana, Wanasajiliwa na wapo wanaohamia kutoka shule mbalimbali. Kwa hiyo watoto wanafanya vizuri, watoto wanajifunza wenyewe. Kama ulivyoona watoto wanaongea lugha ya Kiingereza tu. Kuanzia watoto wa awali mpaka wa darasa la 7, lugha ya mawasiliano hapa ni Kiingereza. Wanafundishwa na walimu darasani, lakini watoto wenyewe kwa wenyewe wanaelekezana. Huyu akikosea mwingine anamuelekeza. Kwa hiyo inakuwa hata rahisi kwa yule mtoto ambaye ni mgeni na anayeanza kuweza kuelewa lugha kwa haraka. Watoto wanaongea Kiingereza mpaka nyumbani, eh? Mzazi unaweza kafika pale wewe haujui Kiingereza, lakini mtoto anapoweza kukuelekeza mpaka ukaweza kumuelewa. Kwa hiyo unaweza kaona ni jinsi gani watoto wetu wana uwezo mkubwa sana katika kitaaluma, kimaadili na maarifa pia. Pia watoto wana confidence, eh? Wanajiamini, wanaeleza kwa kujiamini. Ukiweza kuona watoto wetu waliojieleza hapa ni wanajieleza kwa kujiamini. Tunapokea watoto mbalimbali wanaoanza kuanzia miaka 3.5. Tunapokea pia watoto wanaohamia, sio wanaohamia tu. Tunapokea watoto hata wanaotoka shule za serikali. Kuna mtoto mmoja amejieleza hapa ni wa darasa la 7, amehamia mwaka jana. Lakini kwa sasa anafanya vizuri sana kuweza hata kuwapita wengine ambao wanatoka shule za Kiingereza. Kwa hiyo walimu wetu wako vizuri, wanafundisha vizuri, watoto wana uwezo mkubwa wa kujieleza na wanafanya vizuri kitaaluma.
Na kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba nimefika na nimeona jinsi mwalimu anavyotumia mbinu zake kuwezesha wanafunzi kuweza kufahamu. Mwalimu, cha kwanza kabisa naomba usogee hapa hivi ili tuweze kuzungumza baadhi ya vitu. Na cha kwanza mimi nikupe hongera sana, hongera sana kwa ubunifu wako ambao umeufanya. Lengo kubwa zaidi ni kuona tu kwamba wanafunzi wanaweza kufahamu na kuelewa kuliko kutumia nguvu nyingi kuweza kuwafanya waelewe. Naona unaenda nao taratibu kwa michezo tofauti na wanafunzi wanaonyesha kwamba wanauelewa. Pengine tunaomba ujitambulishe majina, lakini pia tunaenda moja kwa moja kwamba hizi mbinu za ufundishaji ulizitoa wapi, ama ni kwa nini unatumia mbinu hizi za ufundishaji na zinakusaidia vipi wanafunzi wako kuweza kuelewa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwalimu Mary John, ni mwalimu wa EANA English Medium, ni mwalimu wa awali wa nursery.
Okay, sasa hapa tunajikita. Tumeona kuna mbinu nyingi ambazo unazitumia katika ufundishaji na wanafunzi wa awali, kwa maana kwamba chekechea, wanaonyesha kwamba wana uwezo mkubwa wa kufahamu baadhi ya vitu. Naona wamesoma, kuna ilabu walikuwa wanasoma na umeruka ruka nao, kwa maana kwamba hii yote ni kuwezesha wanafunzi wanaelewa. Hii mbinu mpaka sasa imeweza kukunufaisha vipi wewe pamoja na wanafunzi wako kuweza kuelewa?
Asante ndugu mtangazaji. Natumia mbinu tofauti tofauti ili waweze kuelewa. Wale ni watoto. Zaidi ya watoto wanapenda michezo. Kwa hiyo inabidi na mimi mwalimu niendane kitotototo. Nimetumia mbinu hiyo kuwafundisha hizo irabu kwa kucheza cheza na kurukaruka ili waweze kuzifahamu kwa urahisi, kujua kwamba irabu tunazo tano. Hii ni A. Kwa kutumia hiyo nyimbo kurukaruka, nadhani hawawezi wakasahau. Wanaweka kumbukumbu ya kudumu kwamba A ni hii hapa na E ni O mpaka U, kwa kutumia hizo mbinu ambazo mmeniona.
Okay, sasa labda tulikuwa tunataka kufahamu pia eneo hili hapa kwamba labda mwanafunzi ni mpya kabisa, kwa maana ndo amejiunga na shule kwa darasa hilo la awali, pengine anaweza akachukua muda gani kuweza kufahamu, kwa maana akaungana na wenzie kuelewa kama hao waliopo saizi, muda kwamba mwanafunzi amekuja kabisa haelewi kitu, baada ya muda fulani kwamba sasa mwanafunzi huyu atakuwa na uwezo wa kusoma.
Asante. Kwa wanafunzi wageni ambao ndio wamekuja, asilimia kubwa hata sasa ni wanafunzi wageni. Wale waliokuwepo mwaka jana walikuwa ni wachache. Kwa hiyo walikaenda darasa la kwanza, waliobaki wamebaki wachache. Kwa hiyo ni wote ni wageni. Cha kwanza kabisa tunawafundisha waendane na lugha yetu. Lugha tunayotumia hapa ni Kiingereza. Kwa somo la Kiswahili ambalo umenikuta kule na nawafundisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza tunawafundisha namna ya kuweza kumaster ile lugha yetu. Tunawafundisha ni simple language, simple communication. Baada ya hapo sasa ni jukumu la kila mwalimu kumwelekeza mtoto wa nasari ambaye ni mgeni Tunaongea kwa lugha gani, tunatumia lugha gani tukiwa katika mazingira ya shule. Pia si mbali tu na mwalimu amwelekeze, bali hata wanafunzi wenzake walioko darasa la kwanza mpaka darasa la saba wana jukumu la kuwaelekeza. Tumewaambia kwamba hawa wadogo zenu hawajui, kwanza wenyewe ndio wameshuhudia kwamba hawa wanaongea Kiswahili. Kwa hiyo tumewaelekeza waelekeze zile lugha rahisi za kuongea wakiwa shuleni. Mfano labda anaenda chooni au anaingia darasani, anaenda kunywa uji, simple language.
Okay.
Wazazi, naomba hebu mtuamini kwa haya yote ambayo yametokea hapa. Nadhani mtayaona huko yamerushwa. Hebu naomba mtuamini kwamba mwanafunzi ukimleta hapa sio kwamba umepoteza. Umemleta katika mikono salama, katika mazingira ya kujifunza.
Kwa majina naitwa Octavian Lauriani, ni meneja wa shule hii ya Yeana English Medium School. Shule yetu ya Yeana tunamshukuru Mungu, ni shule ambayo imejipambanua sana katika jamii na ni shule bora ukilinganisha na shule nyingine ambazo zipo katika mchepuo kama wa kwetu. Vipo vitu vya kipekee ambavyo sisi vinatutofautisha na wengine wenye shule zenye kufanana na ya kwetu. Na kwa mzazi ambaye angetamani mtoto wake kupata elimu bora na vitu vingine bora, basi Yeana ndio mahali sahihi pa kumleta mtoto. Ndugu mtangazaji, baadhi ya vitu tunavyotofautiana sana sisi na shule nyingine, moja ni swala la kuwafundisha watoto kujiamini katika mazingira ya aina yoyote. Watoto wetu sisi si tu swala la kusoma, tunaenda mbali sana, tunatengeneza watoto wajiamini katika mazingira ya aina yoyote, kiasi ambacho hata anapotoka akaenda sehemu nyingine, mzazi anaweza akagundua utofauti kwamba mtoto wake kuna vitu anavyofahamu vya ziada ukimlinganisha na watoto wanaosoma katika shule nyingine. Lakini pia swala lingine linalotofautisha ambalo kwangu mimi naliona ndio kipaumbele sana, na serikali sasa ndio imeliwekea mkazo sana kupitia mtaala mpya ulioboreshwa. Sisi tumewekeza sana katika kuwafundisha watoto shughuli za kujitegemea ambazo kimsingi ni extracurricular activities. Shughuli za ziada ni pamoja na kuwafundisha watoto ufugaji. Tuna maeneo yetu hapo juu ya shule ambayo tunayotumia kwa ajili ya kufugia mifugo mbalimbali. Kwa watoto tunawashirikisha katika kuwafundisha shughuli za ufugaji. Lakini pia kilimo, tunalo eneo pia hapo kama ulivyoona hapo juu ndugu mtangazaji. Tunalima bustani za mboga mboga. Kwa hivyo watoto pia tunawafundisha maarifa ya ulimaji wa mboga mboga, ambapo baada ya kuwa tumelima zile zile mboga pia zinatusaidia katika kuhakikisha watoto wanapata mlo ulio kamili. Kitu kingine kinachotofautisha na wengine ni malezi. Kama ulivyotangulia kusema awali, mkuu wa shule, sisi ni shukuru Mungu kwamba mkurugenzi wa shule hii ni mtu mwenye maono makubwa sana, maono ambayo yanalenga kusaidia jamii, lakini pia yanalenga katika kuitengeneza jamii ya kesho yenye manufaa. Maana shule yetu sisi iko chini ya kanisa la Pentecostal. Kwa hivyo chochote kile kinachofanyika katika shule yetu kinazingatia sana malezi ya kimaadili ya dini. Kwa hivyo watoto wetu sisi tabia zao zinakuwa ni tabia njema ukilinganisha hata na watoto wengine wenye wanaosoma shule zinazofanana na shule ya kwetu.
Kwa majina naitwa Askofu Eliud Crescent Rushungela, ni askofu wa makanisa ya Pentecost Upendo wa Yesu Tanzania, na makao yetu makuu yako Geita. Na kwa neema ya Kristo mimi ni mwanzilishi wa kanisa hili, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya Yeana English Medium ambayo ni shule ya kanisa pia. Yeana English Medium tuna walimu wazuri Ambao wanafundisha na mitaala yetu ni mizuri. Ni hapo mwanzo tulikuwa tumeamua tufanye mitaala ya kutoka nje, lakini tukaona hapana, ngoja tuanze na mitaala ya ndani, lakini ni mizuri sana kiasi kwamba walimu ni wazuri na wanawasaidia watoto, wanaongea Kiingereza muda wote, watoto elimu pia wanaelewa, walimu wanawasaidia. Kwa hiyo sio tu kufundisha, lakini pia kuwalea. Kwa hiyo tunawalea watoto na ninashukuru Mungu kwamba YEANA English Medium tunafanya vizuri. Kwa hiyo kama una mwanao unatamani mahala pazuri pa kumpeleka ili aweze kuwa mtoto mzuri ambaye anaweza kukuletea mafanikio mazuri baadaye, waza YEANA English.